Karibu sana. Leo tumetembelea last born Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni ndugu yetu Abubakari, ni mtoto ambaye anasoma darasa la pili shule ya msingi ya Maendeleo. Ni mmoja kati ya mtoto ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kuweza kuelezea viongozi wa hapa nchini Tanzania, na leo hii basi anakuja kutueleza hapo kuhusiana na historia ya marais wa Zanzibar. Tunaelekea tarehe 7 mwezi huu wa 4 ambapo ni tarehe maalum ama tarehe rasmi ambayo kumbukizi walikuwa rais wa awamu ya kwanza kule Zanzibar. Sasa Mr. Abubakari hapa pia atatupitisha idadi ya marais ambao tayari wamekwisha tawala kwa upande wa Zanzibar, lakini pia atatupatia historia fupi ya rais huyu wa kwanza pale visiwani Zanzibar.
Majina naitwa Abubakari Mohamed, nasoma darasa la pili katika shule ya msingi Maendeleo. Last born ni Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza Zanzibar. Abeid Amani Karume amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 1905, amefariki tarehe 7 mwezi wa 4 1972. Mke Fatuma Karume, mtoto Amani Abeid Karume.
Sawa, tupitishe sasa marais ambao wamekwisha tawala Zanzibar. Anza na rais wa kwanza mpaka rais wa mwisho. Hebu tuanzie, tuorodheshe marais wote wa Zanzibar. Anza na wa kwanza alikuwa nani mpaka wa mwisho alikuwa nani?
Wa kwanza Abeid Amani Karume, wa pili Aboud Jumbe, wa tatu Ali Hassan Mwinyi, wa nne Idris Abdul Wakili, wa tano Salmin Amour, wa sita Amani Abeid Karume, wa saba Ali Mohamed Shein, wa nane Dr. Hussein Mwinyi.
Sawa, tunaelekea sasa kwenye ile siku ya rais wa kwanza wa Zanzibar. Mr. Abubakar, unaweza tukamwombea dua sasa aweze kupumzika mahala mapema peponi, na Watanzania wote wakaomba dua kwa niaba yako wewe. Sasa unaweza kumwombea dua Mheshimiwa Rais ili aweze kupumzika mahala mapema peponi. Karibu sana kwa dua.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba umwekee nuru katika makazi yake ya milele, umpe kauli thabiti, mshushie malaika wema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Bwana, sawa, tumekusha maliza mahojiano yetu, na kama unahitaji kumuona basi mtoto huyu yupo hapa mkoani Mtwara, moja kati ya eneo ambalo ukishafika unaweza kukutana naye na ukafanya naye mahojiano mengi, na mahojiano ambayo pia yanahusu viongozi wetu wa hapa nchini na viongozi wa nje pia. Kwa hiyo ana historia viongozi takriban wote wa hapa nchini Tanzania, na next time tutakuja hapa atamwelezea vizuri sana rais wa sasa wa hapa nchini Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Faruku Mwanangonyani. Select au kama tayari.